Tuingie kwenye michezo. Katika miaka ya hivi majuzi, Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika mchezo wa soka. Ligi kuu ya Tanzania ni mojawapo ya ligi bora barani Afrika. Yanga na Simba zimekuwa zikipiga hatua kubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na vile vile kombe la mashirikisho ya CAF. Hii leo katika jungu kuu la spoti, mwanaspoti Joshua Makori anaangazia soka ya Bongo.
Katika uwanja wa utalii na kutana na timu ya taifa ya kandanda ya Tanzania ikijifua. Taifa Stars imeshiriki kombe la taifa bingwa barani Afrika mara tatu, mara ya kwanza mwaka 1980 nchini Nigeria, ya pili mwaka 2019 jijini Cairo, Misri, na mara ya tatu kwenye makala ya mwaka 2023 nchini Ivory Coast. Katika makala yote matatu, Taifa Stars wamekuwa wakitokea awamu ya makundi, na mwaka 2019 walijumuishwa kundi moja la cha na majirani wao Harambee Stars wa Kenya, Simba wa Teranga Senegali na Mbweha wa Jangwani Algeria walionyakua ubingwa wakati huo kwa kuifunga Senegali goli 1-0 katika fainali uwanjani Cairo. Kipa nambari 1 wa Taifa Stars Aishi Manula bado ana kumbukumbu ya mechi yao walioshindwa na Kenya mabao 3-2.
Ni mechi ambayo iliniumiza zaidi kuweza kupoteza dhidi ya Kenya, kwa sababu tulikuwa tuna kila sababu ya kushinda na tulikuwa tayari tumesha dominate mchezo na tulikuwa tuko vizuri kushinda ile mechi, lakini bad luck Kenya waliweza kufanya comeback nzuri na waliweza kupata ushindi, lakini ni mechi ambayo tunajutia kuipoteza kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo tulisha win karibia kila kitu.
Achia mbali timu ya taifa, ligi kuu ya Tanzania bara imepiga hatua kubwa barani Afrika kutokana na ushindani unaoshuhudiwa.
Ile competition ya vilabu vitatu ndani ya nchi kuwa na ukubwa mkubwa kuliko vilabu vingine pia inaongeza hamasa, na kama unavyoona hivi karibuni kumekuwa na muongezeko wa timu ambazo zinahitaji kuchukua ubingwa, timu ambazo zimekuja na nguvu kubwa ikiwepo Namungo, tunaona KMC, tunaona Kagera Sugar, Mtibwa. Hata ukiangalia pia vilabu vingine vidogo vidogo vingi vimekuwa na professional player wengi pia.
Wameinua sana soka yao, especially kwa vyombo vya habari vimejaribu sana kuinua soka yao, na unapata Tanzania imeshoot sana, na unapata wachezaji wengi wa nje ya Afrika huko wanataka sana kuja kucheza pale Tanzania. Wamejaribu kuweka ligi yao kuwa bora kutokana na viwanja vyao, surface yao ya kuchezea, I mean, viwanja vyote vipo vizuri, na viwanja vikiwa kama vibovu vinafungiwa, wako serious. Manake the moment apata uwanja unafurika, mashabiki wanakuja kwa wingi, inainua soka na klabu zinapata hela na wana sponsors wanakuja wana chip in sana, na tunapata soka letu linanuka.
Watani wa tangu jadi Simba na Yanga pia wamekuwa wakiandikisha matokeo mema katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la mashirikisho la CAF ambalo Yanga ilishindwa fainali na USM Alger ya Algeria kupitia sheria ya bao la ugenini msimu uliopita.
Saizi ukizungumzia East Africa, Tanzania unaiweka namba 1 kwa the way ambavyo hata klabu zake zinavyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Awali ya yote, debi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga inazidi kuwa tamu zaidi kila kuchao, na sio barani Afrika tu bali pia kote duniani.
Mara nyingi unakuta uwanja unakuwa uko full na watu wanakuwa nje ya uwanja wanataka kuingia sababu wanakosa nafasi, kwa sababu uwanja unakuwa unahitaji watu 60,000 tu. Kwa hiyo ule ukubwa ndio unazidi pia hata kuongeza ukubwa wa ligi, kwamba hizi timu mbili wao pia wanakuwa na ule wivu wa maendeleo. Kama wenzetu wanaweza kufanya sajili kubwa ili waweze kutoa kikombe, na wao pia wanafanya sajili kubwa ili waweze kutoa kikombe. Kwa hiyo hiyo competition ambayo iliyokuwepo baina yao ndio pia inaongeza chachu ya ligi yetu.
Ni Kidundadunda, ni Mwanaspoti Joshua Makori.